Yesu Kristo alikuwa anazungumza katika Mathayo sura ya 16 na mstari wa 18, baada ya kuwauliza wanafunzi wake, watu huko nje wanasema mimi ni nani? Wakampa majibu. Wengine wanasema wewe ni Elia na kadhalika. Akawauliza. Sasa majibizano yale yanafikia mahali Kristo anasema, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa ni la Kristo, sio kanisa la mchungaji wala mtume wala nabii, sio kanisa la mtu yoyote, ni kanisa la Kristo. Ni kanisa la Kristo. Kwa kanisa la Kristo ni bibi harusi wa Kristo, na Kristo ndio kichwa cha kanisa. Kanisa linatakiwa liwe na Roho wa Kristo, kwa sababu huyu ni Roho wa Kristo na kanisa ni la Kristo. Kwa hiyo kama ni kanisa la Kristo, sharti liwe na Roho wa Kristo, na kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, kwa sababu sisi ni mali ya Kristo, sisi ni kanisa, tumenunuliwa kwa damu ya Kristo. Na Yohana sura ya kwanza pale kuna mstari unasema waliompokea Kristo wamefanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuliookoka tumempokea Kristo, tumefanyika watoto wa Mungu. Tunatakiwa tuwe na Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo ndio atusaidie katika maisha yetu na safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.